Ndugu wapanda mlima na wageni waalikwa, kipekee nichukue nafasi hii kuwapongeza mabalozi mliopanda mlima mwaka huu. Tunatambua kuwa mchango wenu katika nchi hii ni mkubwa, hasa kwenye utangazaji wa vivutio vya utalii ikiwemo mlima Kilimanjaro, na hivyo kuunga mkono juhudi za kutangaza utalii anazozifanya Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Aidha, niwapongeze sana Jeshi la Wananchi wakiongozwa na Kanali Deus Tesano kwa kufanikisha kufikisha bendera katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Ndugu wapanda mlima na wageni waalikwa, kwa nyuso za furaha ninazoziona hapa leo hii zinadhihirisha idadi kubwa ya wapanda mlima mmefanikiwa kufika kileleni na kusimika bendera ya taifa ili kutimiza lengo la kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wetu.
Nawapongeza sana waheshimiwa mabalozi wetu, mmeonyesha ujasiri mkubwa sana na uzalendo wa hali ya juu wa kuipenda nchi yetu. Mmeutangaza mlima Kilimanjaro kwa vitendo, kwa kuupanda. Nawapongeza kwa kutangaza utalii wetu huko mnapotuwakilisha. Mmefanya kazi nzuri sana. Nilikuwa namwambia Balozi Masima, yeye alikuwa huko Israeli, hasemi, lakini mnapokea madege ya watalii kutoka Israeli kutoka huko. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri sana. Na Mheshimiwa Balozi Kilangi hajafika hapa, hivi karibuni alileta wawekezaji na watalii kutoka Brazil, nadhani wakaonyeshwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Balozi, tunaomba muendelee kufanya hivyo. Natumaini mtapenda pia kuwa mnazitembelea hifadhi zetu za taifa zingine, ziko nyingi, kama alivyosema Kanali Babu hapa, basi itapendeza mkiwashawishi na mabalozi wenzenu huko mliko, mnakuja kututembelea.
Kwa ujumla, safari ya kwenda kileleni ilikuwa imegawanyika sehemu mbili. Kuna sehemu ya ugumu na sehemu ya wepesi. Nini basi katika hayo mawili? Nafikiri kwenye ugumu tulikuwa tunaweka wepesi, na katika wepesi tunaweka wepesi zaidi, na sehemu ambayo inatatanisha zaidi ni kutoka hapa chini kwenda Gilman's pale. Mimi nadhani hata zile zigzag waangalie zichorwe upya, sababu naona kama ile michoro labda imepitwa na wakati, kwa hiyo iwekwe michoro mingine. Na kwa yoyote ambaye atabahatika kufika pale Gilman's, kwa kifupi utakuwa umemaliza huo mlima Kilimanjaro. Nasema hivyo kwa sababu ukifika Gilman's pale kila kitu unaona, mlima wote unauona, na nilivyouona ule mlima ni mkubwa sana sana, tofauti na unavyoona kwenye picha. Kwenye picha huoni ule mlima ulivyo. Hata ukionyeshwa kreta, ile kreta inaonekana ndogo, lakini kreta lile sijui lina cover square mita ngapi, lakini ni kubwa sana sana. Kwa hiyo ni ajabu we mtu unaishi Moshi hapa Arusha ushindwe kufika hata pale Gilman's.
Bodi ya Utalii kama taasisi yenye dhamana ya kutangaza utalii kwenye nchi yetu inatoa pongezi kubwa pia kwa wadau wa utalii, kampuni tatu ambazo pia zimeshiriki kwenye hii kampeni, na pia tuna msemo wetu kwamba tumerithishwa tuwarithishe.
Nipende kuwapongeza wapandaji wote waliotumia njia zote tatu kupanda mlima Kilimanjaro. Kutokana na hali ya hewa upandaji haukuwa rahisi, lakini wamekuwa wavumilivu na wameweza kufanikiwa kwa mujibu wa malengo tuliyoweka. Nawapongeza sana. Lakini pia niwapongeze TANAPA na KINAPA, niwapongeze TTB kwa kuwa nasi na kampuni zote tatu katika maandalizi ya shughuli hii. Kutokana na muda, naomba nitambue uwepo wa TRA ambao kwa mara ya kwanza tumepanda nao mwaka huu, lakini niweze kuambia kwamba wamejionea wenyewe kodi inavyopatikana. Kwa hiyo nadhani watakapokuwa wanapiga hesabu ya kodi wataweza kulegeza kidogo. Asante sana.
Kupanda mlima Kilimanjaro.